Yes, karibu mdau wa Fresh TV mtaa kwa mtaa.
Kipenga cha mapumziko, alafu utarejea kipindi cha pili, dakika wanaenda mapumziko, hakuna ambaye amefanikiwa kuona lango la mwenzie.
Tuko na sasa na kiongozi mwenyewe mwenye mayungi yake Bonanza. Huyu hapa tunaenda kumwona dada yetu, naenda kuzungumza naye mengi kuhusiana na Mayugi Bonanza.
TPBC Tegeta FC wanaonyeshana mwamba, tunajaribu kwenda na muda, hivyo wanaenda mapumziko, wakirejea wanacheza kipindi cha pili.
Kwa nini aliamua kuanzisha Mayugi Bonanza hapa Tegeta na malengo yake yalikuwa ni yapi? So tutaenda kuzungumza naye na tutaenda kujua mengi kutoka kwake. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Nzima.
Naitwa nani?
Naitwa Siwema Mayugi.
Siwema Mayungi. Okay, tunataka Mayugi.
Mayugi.
Okay, tunataka tufahamu taratibu nzima za kuanza kuanzisha programu ya Bonanza hili.
Yeah. Msukumo niliopata mpaka kuanzisha bonanza hili, cha kwanza mimi ni mwanamichezo, lakini pia naamini fursa nyingi zinapatikana kupitia michezo, hususan mpira wa miguu. Kwa kama mwanamke nimeona kwa nini wenzangu wanafanya, mimi nisifanye, kwa nini na mimi nisiwe kama Edna Lema. Kwa nimeona fursa yangu mimi ni michezo na nitapata vingi kupitia michezo, iwe kwa uchumi, kwa kufahamika na vingine vyote.
Na imani kwenye kila kitu tunachokuwa tunakiandaa kunakuwa na ugumu wake. Tunataka tufahamu kabla sasa unaanza kupata wazo la kuandaa hii Bonanza, changamoto zipi ambazo ulikutana nazo?
Changamoto ni zingi. Kama unavyojua kwa mtoto wa kike unamfuata mtu unamwambia mimi nataka kufanya hiki na hiki na hiki, anashangaa, wewe ufanye, kwanza anakucheka, unaona? Kwa hiyo ukiwa na moyo mwepesi unarudi nyuma. Changamoto ya kwanza nilokutana nayo ndio hiyo, kwamba mtu anadharau kwamba wa kike huyu atafanya, lakini mimi niliamini nitafanya na nimefanya. Changamoto ya pili ambayo nimekutana nayo ni kwenye timu ambazo zinatoka ndani ya mtaa wangu. Zinakupa moyo, zinakupa kuamini kwamba nashiriki, nashiriki, alafu siku mbili kabla ya bonanza au kabla ya jambo zinajiondoa. Kwa hiyo changamoto nilizokutana nazo mimi ndio hizo.
Okay, sawa, umetimiza sasa ndoto zako japo sio kwa ukubwa ule. Tunatarajia kuona kikubwa zaidi ya hichi ambacho leo tunakiona hapa, kwa sababu tumeona umefanya vitu vimekuwa vizuri sana. Tutarajie kitu gani kingine kutoka kwenye hii ya kwanza?
Kwa udogo siwezi kusema ni udogo kwa sababu ndio mara ya kwanza na kuitikiwa na mwitikio huu wa timu 6 na watu kama hao unawaona kuanzia asubuhi tupo nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inanisukuma mimi kwamba yale ambayo nilikuwa nayatarajia kuyafanya niwe na hamu zaidi ama shauku zaidi ya kuyafanya kwa mapema. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu na vingi vizuri vitakuja kupitia Mayugi.
Okay, Mayugi Bonanza inaendelea sasa hivi ndo fainali na zawadi umewawekea pale mezani. Anyway, tutaenda kuziona, lakini kumekuwa na malalamiko kwenye uboreshaji na nimeongea na baadhi ya timu mbalimbali ambazo zimeshiriki na wamesema kuna sehemu pungufu pungufu, naweza nikakwambia kama msimamizi wa Mayugi Bonanza wamezungumza kwenye kamisa hakuna. Pia uongozi wa refa kumekuwa kidogo kuna ile kutoka sawa. Ukiwa kama kiongozi, hebu tuambie kwa nini amekosekana kamisa? Bajeti?
Kwanza waelewe Mayugi Bonanza ni jambo ambalo limefanywa na mtu mmoja. Yaani bonanza hili limeandaliwa na mtu mmoja ambaye ni mimi. Hilo la kwanza. La pili, ni mwanamichezo lakini sifahamu sana michezo. Kwa hiyo kamati yangu ndo ambayo imeniangusha kwa kuniaminisha kwamba bwana ukimweka tu refari si bonanza, ukimweka refari jambo litaenda. Ila kwa sababu ni mara ya kwanza, sasa ninapata vingine ambavyo nilikuwa sivijui. Kwa hiyo mara ya pili makosa kama haya hayawezi kujitokeza tena.
Kwa hiyo kamisa atapatikana, kila kitu kitakuwa sawa.
Yatakuwa sawa na vitaenda vizuri zaidi ya ile ambalo tunahitimisha leo.
Hata ili umejitahidi sana dadangu. Kwanza mimi nikupe hongera kwa sababu nikikuona kama ndo ulisimama mwenyewe na nakuona pale kwenye meza kuu uko na watu ambao umewaalika mpaka mwalimu mkuu amefika. Kwanza hongera, umefanya taratibu ya kwanza nzuri.
Asante sana.
Sawa, lakini tuende sasa kwenye jitihada. Tunaona vijana umewakusanya, umeondoa pia kuna taswira za watu ambao mtaani wenda walikuwa wanasema uwezi, lakini umewakusanya vijana zaidi ya 300 hapa. Unahisi nini ambacho unawasaidia vijana? Kwa sababu tunaona vijana wakikaa mtaani wengine wanaingia kwenye wizi, wanaingia kwenye kitu fulani. Wewe uliona nini kwa vijana?
Mimi naamini kwanza, kwa sababu nijizungumzie tu mimi binafsi. Mimi nikiwa na mawazo lakini nikaona timu yangu inacheza ama nikaja uwanjani hivi kuangalia, mawazo yanaondoka. Lakini pia ukiwa na watu wengi unaingiza vitu vingi. Kwa hiyo mimi nimefanya hili ili kuwaamsha vijana wenzangu kwamba sio tu Siwema anaweza kufanya, bali kijana yoyote mwenye nia na nguvu anaweza akafanya. Yeah.
Okay, sawa. Sasa la kumalizia, tunaona hapo sasa hivi wako ABC na Tegeta FC. Ukiwa sasa kama mdau, una kitu chochote labda cha kuzungumzia, kuwaomba wadhamini mbalimbali ambao huenda wanaangalia sasa hivi TV yako na wanasema bwana, tunatamani kumwezesha huyu dada aweze kufanya bora zaidi ya hichi ambacho alikifanya leo hii. Unaweza ukawaambia pale wadau, ukashirikiana nao.
Mimi napenda kuwaomba Nikirudi tena kwao kwa mara ya pili, wanisapoti zaidi ya hiki walichonisapoti leo, kwa sababu wanasema ukiaminiwa aminika, na uaminifu tumia kama fursa. Umeona? Kwa sababu pesa kitu kingine bwana. Tunapewa pesa unachikichia. Umeona? Vijana tuna njaa, vijana hatuna ajira. Sasa walichoniamini waendelee kuniamini kwa ukubwa mkubwa zaidi ya huu ambao wameniamini.
Sawa, kwa hiyo next time nadhani kutakuwa na makampuni kabisa hapo utayaleta.
Naamini hivyo, tuseme inshallah.
Poa poa bwana, la kumalizia labda tunasubiria kama dakika kadhaa tu hapa finali iweze kuisha, si ndivyo? Tutawaonyesha watu zawadi zetu hapa na watu wakifurahi.
Ndio. Mimi naomba mashabiki pamoja na wachezaji wawe na amani kabisa. Mayugi Bonanza ni bonanza ambalo la heshima, ni bonanza ambalo limejipanga. Kwa kidogo tulichobarikiwa hicho hicho tutagawana. Kwa hiyo zawadi zipo na mshindi atakabidhiwa zawadi yake kulingana na nafasi aliyoipata.
Sawa, kabla hujaondoka tulikuwa tunahitaji tuongee machache kidogo na mgeni rasmi ambaye ulimwandaa kwa ajili ya bonanza hii, kama unaweza ukatuletea, lakini ili tuweze kupata naye maneno machache tu kutoka kwake.
Sawa sawa.